Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mkoa wa Rukwa umeshuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya elimu, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 64.7 zimetumika kujenga na kuimarisha miundombinu ya elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na elimu ya juu. Jumla ya shule mpya 36 za msingi na sekondari zimejengwa katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, halmashauri ya wilaya ya Kalambo, Nkasi na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Mkoa wa Rukwa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 15.3 kwa ajili ya elimu ya msingi na shilingi bilioni 26.1 kwa ajili ya elimu ya sekondari katika kipindi cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ujenzi na maboresho ya miundombinu ya elimu kwa ujumla umepunguza changamoto ya umbali na msongamano wa wanafunzi kwa miundombinu michache ambayo ilikuwepo hapo awali. Pamoja na hayo, serikali imeboresha mazingira ya upatikanaji wa elimu, ujenzi wa miundombinu mipya ya chuo cha ualimu Sumbawanga. Aidha, upanuzi wa taasisi za elimu katika ngazi zote kama vile ujenzi wa miundombinu mipya katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya tawi la Rukwa, ujenzi wa miundombinu mipya ya Chuo cha Ualimu Sumbawanga na ujenzi wa VETA mkoani Rukwa unaendelea kuthibitisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Le Madam Le President Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutanua wigo wa utoaji wa elimu kwa wananchi wake. Hii ni ripoti ya Bi Mkubwa Tanzania.